Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa ndugu zangu makatekista, tupo hapa siku tatu nne kwa ajili ya kutafakari juu ya maisha yetu kama wanawito, watu tulioitwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kulieneza neno lake, neno ambalo wakati mwingine tunalieneza katika mazingira ya mahangaiko, tunalieneza tukiwa hata tumekoswa furaha ya kulifanya jambo hilo ambalo ni muhimu katika maisha yetu na maisha ya dunia. Tunapotafakari hivi kwa jinsi hii na kuwezeshwa kujua mbinu mbalimbali namna ya kuishi utume wetu, basi tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili ile furaha inayoweza kupatikana katika Injili, katika kuitenda kazi ya Mwenyezi Mungu iwepo kati yetu, katika sisi. Mwenyezi Mungu amependa kuwatumia wanadamu ili kuukomboa ulimwengu, na sisi tuone kama ni sehemu ya mpango huo wa Mwenyezi Mungu ili ulimwengu ukombolewe, uwe ni ulimwengu wenye furaha, ulimwengu wenye amani, lakini uwe ni ulimwengu wa kutenda haki. Somo la kwanza tutasikia Nabii Eliya anatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuwaeleza wafalme kwamba kwa sababu ya madhambi mnayoyafanya mtaishi katika ukame kwa muda kadhaa, jambo ambalo litawachukiza watawala. Lakini wewe kimbia, nenda mahali fulani, nitakulisha ukiwa huko. Kumbe wakati mwingine sisi wenyewe tunajikuta tunahubiri neno la Mwenyezi Mungu, lakini katika mazingira ambayo yanasababisha chuki, tunakataliwa. Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi hata katika mazingira ya namna hiyo, ili jambo lake liweze kupenya katika mioyo ya watu. Tutumie nafasi hii pia kuwakumbuka makatekista wenzetu ambao pengine tulikuwa nao miaka michache iliyopita, leo hatunao, wametangulia kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunao wengine wamebaki majumbani, pengine kwa sababu ya uzee sasa, labda pengine kwa sababu ya ugonjwa. Mwenyezi Mungu awafariji katika mahangaiko yao ili wabaki daima waaminifu katika neno lake. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Tunamuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Jalie sisi tunaokusihi tuangaziwe nia zetu ili tupate kuwaza yaliyo mema, tena utuongoze tupate kuyatenda. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme. Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Neno la Bwana.
Unifundishe nami nitaishika sheria yako, nitaitii kwa moyo wangu wote. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema: Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Wapendwa makatekista wetu, tumesikia Zaburi ya 121 inavyotuingiza katika tafakari ya kipindi hiki, tafakari ya mwaka huu tutakayoisikia katika maongezi na maongozi ambayo tutayapata kutoka kwa mfundishaji wetu. Inasema, nitayainua macho yangu, nitayainua macho yangu nitazame milima. Mzaburi ni mtu ambaye ni mhangaikaji anayeutafuta ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, na hivyo anaonyesha dhamira yake hapa kwamba atampataje Mwenyezi Mungu. Atayainua macho yake aitazame milima. Mungu tunaye huko juu.
Juu mbinguni, kwa sababu anasema msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya hizi mbingu na nchi. Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ndugu zangu, tuko hapa ulimwenguni, ni ulimwengu wa mahangaiko. Kila mmoja anapoamka ni mahangaiko. Mwingine anaamka anaenda sokoni, mwingine anaenda shambani, mwingine anaanza safari, mwingine ni mgonjwa, ni mahangaiko. Lakini ukitafakari sana, kwa nini tunahangaika hivyo? Ili tuweze kuipata furaha. Na furaha hizo zipo. Ukipata hela unafurahi, ukipona unafurahi. Chochote kile utakachokipata kwa wakati huo, leo au kesho, kwako kinaleta furaha. Ukikikoswa ni masikitiko. Lakini hatimaye ukija kutafakari, unaona hata zile furaha ambazo huwa tunazipata ni zile ndogo ndogo tu. Unafurahi leo kwa sababu ya kitu fulani, unafurahi hivi, unaridhika, lazima sasa uende mbali. Je, ipo ile furaha kweli ya kweli kweli ya kudumu ambayo kweli ukiipata unasema kwamba kweli nimeipata? Bila shaka kwa mafundisho yetu tunayoyapata kutoka maandiko matakatifu, ndiyo hiyo furaha ambayo tunaipata kwa kutazama mbingu, kwa kuipata mbingu. Ndiyo hiyo tunayoitafuta katika Mungu mwenyewe. Tusipojikita na kuyafanya maisha yetu yamtafute Mwenyezi Mungu, tutajikuta tunahangaikia yale ya dunia ambayo mwisho wake ni masikitiko. Somo la kwanza ambalo tumelipata kutoka katika Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura hiyo ya 17 kinaelezea juu ya nabii Eliya. Eliya nafikiri tunamfahamu wengi, tumesoma vitabu vya kitabu cha Wafalme. Alitumwa kwa wana wa Israeli ambao chini ya wafalme wao kweli walikuwa wamepotoka. Na mfalme ambaye amefanya kazi kwa karibu sana na Eliya ni huyo Ahabu. Alikuwa na mke wake mama fulani, ni mtu wa ajabu. Alimfanya Ahabu kupotea kabisa. Akachukua miungu ya kigeni akaiabudu. Maana yake alivurugikiwa, aliharibikiwa. Na Eliya ametumia muda mwingi kuwasaidia watu hawa, lakini hatimaye leo tunasikia Bwana Mungu wa Israeli anamtuma Eliya, anamwambia ondoka wewe Eliya, uende upande wa mashariki, nenda kamwambie Ahabu hakutakuwa na umande, maana yake hakutakuwa na unyevunyevu wala mvua, hakutakuwa na maji kabisa kwa miaka hii, isipokuwa tu kwa neno langu. Neno langu ndilo litakalo wasalimisha ninyi watu, isipokuwa kwa muda huu kabisa hamtakuwa na mvua. Na kweli ndivyo ilivyotokea, kukawa na mahangaiko, kukawa na shida. Hatimaye Eliya anarudi tena kwa Ahabu, anamwambia kusanya manabii wako ambao wewe unawaamini. Kusanya wote wanaokushauri na kukupotosha, waite tuje tufanye tendo la kumwomba Mwenyezi Mungu ili mbingu zifunguke, watu wapate mvua. Na ndivyo alivyofanya kweli Ahabu. Akawaita manabii wale, wakafanya waliofanya, wakalia, wakafanya nini, wakalalamika, wakamwomba Mungu wao. Hakukuwa na chochote isipokuwa kweli Eliya kwa neno la Mungu, kama alivyosema hapa, mwambie kwamba hakutakuwa na umande wala mvua kwa miaka hii, ila kwa neno langu. Na kweli kwa neno la Mwenyezi Mungu, Eliya aliposali mvua zilinyesha. Eliya akasaidia nchi ya Israeli ikapata mvua. Lakini kwa sababu ya makosa ya watawala, makosa ya watu wa Israeli, wakakoswa mvua kwa miaka kadhaa. Bila shaka tutapenda kujifunza na sisi maisha yetu kama makatekista, hasa kwa nyakati hizi tunaishije? Ni kitu gani tukieleze katika jamii? Kuna wakati tunalazimika tushauri. Je, tunashauri? Tunalazimika kuelekeza. Je, tunaelekeza? Tunalazimika wakati mwingine kukemea, kukemea dhambi, kukemea uovu. Je, tunakemea? Huwezi ukaelekeza, huwezi ukashauri, huwezi ukakemea kama na wewe ni sehemu ya uovu. Tuko dhaifu kama wanadamu, tunamkosea Mwenyezi Mungu, na udhaifu huo wakati mwingine unatukosesha uhalali wa kuweza kusimama mbele na kuwaeleza wengine, kwa sababu ni dhaifu wale, lakini na sisi tuko dhaifu. Lakini tumeitwa naye Mwenyezi Mungu ili tuseme kwa niaba yake. Sisi tumefanywa kuwa manabii, mdomo wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu, ambao kila unapoingia katika dhambi, katika uovu, tunalazimika tuseme, tukemee. Lakini huwezi ukasema wala kukemea kama wewe ni sehemu ya dhambi hiyo, ya uovu huo. Hivyo basi, tunapotafakari maisha yetu kwa jinsi hii, lazima tuone ni namna gani na sisi tunapaswa kuboresha ya kwetu maisha yetu. Tuishi kwa uadilifu, tuishi kwa upendo, ili tuweze kweli kutumika kusaidia na kuikomboa jamii ambayo Mwenyezi Mungu sisi ametukabidhi. Na tukitaka tushinde, ndugu zangu, lazima sasa turejee katika Zaburi hiyo, tuinue daima macho yetu kuitazama mbingu, kuitazama milima, kwa sababu huko ndiko kuna ukweli, huko ndo kuna utakatifu, huko ndiko kuna majibu. Mbingu ni sehemu yoyote pale ambapo uadilifu upo, utakatifu upo. Ndio sababu yawezi ikawa kanisani, inaweza ikawa katika familia yako, katika nyumba yako, popote pale ambapo kweli utajikita katika kuyaweka mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yawe halisi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuwe msaada kwa wengine. Tunaposema msaada wetu katika Bwana, watu wanataka waupate msaada Kutoka kwetu, waje wapate ushauri, waje wafundishwe, na ikiwezekana wakati mwingine wakemewe pia, kwa sababu huo ni wajibu wetu. Bwana wetu Yesu Kristo katika sura ya 5 ya Mathayo, akiwa ameanza kazi, ameanza utume wake, amebatizwa, akapita nyikani humo siku 40 mchana na usiku, hali chochote, akajaribiwa na shetani, ametuonyesha ameshinda, ameishinda dhambi. Ni mwana mpendwa wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu anapendezwa naye, ni mshindi dhidi ya dhambi, na amejipatia wanafunzi tayari. Sasa anaanza kuwafundisha, anawafundisha wanafunzi wakiwa pamoja na umati wa watu waliokuja kumsikiliza, kwa sababu yeye ni mwalimu, ni nabii. Na cha kwanza alichokifanya ni kama kuonyesha sera yake, kuonyesha uwazi wa mambo ambayo yeye kimsingi amekuja kwayo, amekuja kuyafundisha, amekuja kuyaelekeza. Lakini anawaambia pia, nyie mkitaka kufika mbinguni kwa kweli mnapaswa kuwa hivi. Anatoa summary. Ukitaka wewe ufike mbinguni, ukitaka uokoke wewe, lazima uwe hivi. Heri walio maskini wa roho. Bila shaka tulishasikia, tulishaelezwa mara nyingi maana ya maskini ni nini. Anakuambia heri walio maskini wa roho, ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni. Bila shaka tunajua, tumeshafundishwa huzuni inayosemwa hapa ina maana gani. Heri wenye huzuni watafarijika. Watafarijika wapi? Bila shaka tunajua ni mbinguni, ni kwa Mungu mwenyewe. Heri wenye upole. Sisi tumefanywa kuwa manabii wa kusema ukweli, na ukweli unauma. Tunakemea wakati mwingine na kukaripia dhambi, lakini hiyo isiondoe upole. Lazima tuwe wapole, maana yake tuweze kufikika. Ukiwa kiongozi, ndugu zangu, alafu watu hawawezi hata kukufikia, unatisha. Watu kweli wanaweza wakawa wanaogopa, hivi kweli nimkaribie huyu, nimkaribie katekista, nimkaribie padri, askofu, kweli inawezekana? Kale kahofuhofu ka kibinadamu huwa kapo kapo tu, lakini ipo isiwepo ile ya yani kutisha, yani unaona kabisa yani hapa sasa haiwezekani, utashindwa wewe kufikisha watu mbinguni. Lazima tuwe wapole. Tunaambiwa ili tuirithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Uwe na njaa wewe katekista, na uwafundishe watu wengine, uambukize hiyo njaa pia. Bila shaka tunaelewa maana ya njaa hapa. Unapaswa uwe mtu mwenye njaa, lakini na kiu, na njaa hiyo iambukize kwa wengine, ili kila wakati tutamani kulipokea neno la Mwenyezi Mungu, tuwe na hamu nalo. Mwenye njaa anahitaji kula, mwenye kiu anahitaji kunywa. Sisi daima tunapaswa kuwa wahitaji, tuwe na hamu, yani ukikiona unakipapatikia. Neno la Mwenyezi Mungu ni neno la kupapatikia, unalihangaikia. Mwenye njaa lazima ashinde hata shambani, na sisi tunapaswa kushinda kwenye shamba la Mwenyezi Mungu ili hatimaye tupate hicho chakula. Tuna njaa sisi. Wakati mwingine tusafiri hata muda mrefu Tulivyokuwa tunasafiri zamani, sijui bado wanasafiri kwenda kuchota maji. Tulikuwa tunaamka hata saa 8 kwenda kuweka mitungi yetu kwenye visima makisabo. Lazima tuwe watu tunaohangaika kumtafuta Mwenyezi Mungu. Basi tuombeane ndugu zangu, haya sio mepesi, ni magumu, lakini yawezekana tukayaishi, na Mwenyezi Mungu ni mwema, atatujalia ili tuyaishi na hatimaye tuupate utakatifu tunaohitaji na kuwasaidia wengine kweli nao wapate utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame. Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Uwajalie mataifa ya dunia amani na uhuru, ili watu waweze kuishi na kufanya kazi kwa amani. E Bwana, uwasaidie watu wanaosumbuliwa kwa vita, magonjwa na njaa, ili waweze kupata furaha ya maisha. E Bwana, ulilinde taifa letu katika magomvi na ghasia za kisiasa, kidini au kikabila. E Bwana, uwasaidie wote wanaojibidiisha kurekebisha hali ya kazi, haki na uchumi katika nchi yetu. E Bwana, ufungue mioyo yetu ili tuwe tayari kuwasaidia wote wanaohitaji misaada yetu. E Bwana, uwapokee ndugu, jamaa na marafiki zetu marehemu katika ufalme wako wa milele. E Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Uwe radhi kuutazama utumishi wetu, ili dhabihu hii tunayokutolea ikupendeze na iongeze mapendo yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na ukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, Damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako ulienea popote duniani, ukamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Renatus Nkwande na waklero wote.
Umkumbuke watumishi wako Inosenti Mashala, Gaudensia Milembe, Peter Dala Kigia, Magdalena Marobia na Johni Malashi, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Jalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia na ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia kwa matumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama Mungu, na Mtakatifu Yosefu mke Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
utupe
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
siku, utusamehe kama usitie lakini. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani, na wapeni amani yangu.
Pende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Bwana, utendaji wako wa kuponya kwa huruma yako utuondolee upotovu wetu na kutuelekeza kwenye yale yaliyoadili. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tuimbe wimbo wa shukrani.
Picha pamoja na Askofu Kidekaneti Kidia pale nje.
Tumsifu Yesu Kristu. Tuongeze makofi kwa wanakwaya wetu, wanaimba vizuri. Asanteni sana. Tunamshukuru Mhashamu Askofu Mkuu kwa misa ya ufunguzi wa mkutano wetu wa sita wa mwaka wa makatekista. Amesema kwamba tuwe na kiu ya kuona kwamba wote wanahubiriwa Injili. Tumshukuru Baba Paroko kwa makaribisho yake.
Shemasi kwa huduma, lakini pia kwa watumikiaji wetu, wanakwaya, makatekista wote. Naomba wote tujipigie makofi mengi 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 mengi. Baada ya kupata baraka, tutafanya zoezi la kupiga picha za kumbukumbu na tutapiga kiudekano. Kwa hiyo Baba Askofu akishatoka na kufika pale kwenye lango kuu, nitaomba wale viongozi wa makatekista, kalamu, lakini pia na masululi, wataita udekano mmoja baada ya mwingine. Wengine tusitoke, tubaki humu humu. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo tutaitwa udekano mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kupiga picha. Tuna dekania 12 saizi, si ndio? Kwa hiyo wengine tutabaki humu. Akisema udekano labda wa Magu, akasema udekano wa Swim, wa Sumve, wa Magole, basi tunaenda. Wengine basi tutakuwa tumetulia humu ili tupate picha ya kumbukumbu. Na baada ya hapo tutajiandaa kama kwa dakika 20 hivi tunarudi kwa ajili ya kipindi. Tumsifu Yesu Kristo.